Mtazamaji, kama jinsi ambavyo nilikwambia kwamba siku ya leo tupo Lushoto ambapo tunazungumza na producer mtayarishaji wa tamthilia ya Picha Yangu, Bwana Juhudi Motela almaarufu kama Stick Motela, tangu from Nigeria akiwa na kifimbo chake mpaka sasa hivi sasa ameamua kuja na kitu kizito na amechagua Lushoto. Yaani kwanza kwa nini Lushoto, Stick?
Ni Lushoto kwa sababu nimeamua kidogo kuwachanganyia ladha tofauti mashabiki zetu. Unajua mashabiki zetu 90% ya tamthilia wanazoziangalia nyingi zinashutiwa Dar es Salaam, mazingira ni yale yale, na ukija ukiangalia kwenye uhalisia wa maisha yetu kuna maisha nje ya Dar es Salaam. Lazima uwaonyeshe Watanzania nje ya Dar es Salaam kuna nini. Hicho ndio kikubwa ambacho kimenileta Lushoto.
Aha. Lakini tukizungumza Tanga, Tanga ni kubwa, kuna maeneo mengi na tukiangalia hata kama ni historical sites pia zipo nyingi, na ndio maana swali langu lililenga moja kwa moja kutaka kujua yani kwa nini Lushoto, kwa nini isiwe sehemu nyingine? Ladha ongeza kuchanganya nyingine kutokea mkoa wa Tanga, kuna mapango ya Amboni, kuna sehemu zile ambako matreni yale yamenini, umeona eh? Na ukiangalia aina ya story yako, yani kuna vitu ambavyo inahitaji labda vya maeneo kama hayo, lakini wewe ukachagua specific Lushoto.
Okay, unajua unapokuwa unazungumzia Lushoto ni unapokuwa unazungumzia Tanga, katika sehemu zenye historia kubwa ni Lushoto. Lushoto kwa sababu stori yangu moja kabisa ilikuwa ina base kwenye milima ya Usambara.
Okay.
Stori yangu ilikuwa kwenye milima ya Usambara. Lakini kubwa kuliko ni kwamba unajua hizi tamthilia mbali na kuelimisha, mbali na kuburudisha, nimeleta huku ili niweze kutangaza utalii wa ndani. Kama hivi unaona waterfalls, kuna milima, kuna baadhi ya madini yanapatikana, madini yanapatikana sehemu mbalimbali Lushoto. Kuna misitu mikubwa inapatikana Lushoto ambako hauwezi ukasema labda ukienda sehemu nyingine hivyo vitu hamna. Sawa. Kwa hiyo ndio maana nilibase moja kwa moja Lushoto ili mradi niweze kutoa burudani kwa wananchi, niwaelimishe, vile vile niweze kutangaza utalii wetu wa ndani.
Okay. Speaking of kutangaza utalii wa ndani, je, wewe ukiwa kama producer unaona kuna umuhimu kiasi gani ama kuna tija kiasi gani watayarishaji wa filamu kuweza kutumia nafasi ya filamu ambazo wanazitengeneza kuweza kutangaza utalii na kujitangaza sisi kama Watanzania na vile ambavyo tuko navyo?
Unajua nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo bado zinaendelea sana. Na ukizungumzia utalii ni kitu kimojawapo ambacho kinaingiza pesa nyingi sana za kigeni nchini. Hivyo basi tukiwa kama wasanii, tukiwa tunaungana na serikali yetu katika kuitangaza hii, kutangaza utalii wetu, inamaanisha kwamba watalii wataweza kuja wengi kulikoni kuiachia serikali peke yake iweze kufanya hii kazi. Sasa basi kazi zetu najua zinaenda mbali sana. Kwa mfano kama sasa hivi, mfano mdogo tu ni Azam.
Yeah.
Azam sasa hivi mmeshateka karibuni Afrika nzima.
Yeah.
Sasa kama imeshateka Afrika nzima, kuna watu Afrika hawaijui Tanzania. Kupitia Azam sinema zetu wanaweza wakaona, hasa kupitia tamthilia hizi zinazorusha kwenye sinema zetu. Kwa hiyo wanaweza wakaona utalii wakavutiwa kuja Tanzania, na watakapokuja Tanzania, kwa maana hiyo ni kwamba lazima wataleta pesa za kigeni. Kwa hiyo nchi yetu inaendelea kunufaika. Kwa hiyo jukumu la kutangaza utalii wetu sio kuwaachia viongozi wetu pekee. Wasanii tutumie fursa hii kutangaza utalii wetu ili nchi yetu iweze kuwa na maendeleo zaidi.
Okay.
Yeah.
Na pia hapo kwa kukazia kupitia Azam TV Max pia mtu anaweza kutupata kokote duniani.
Yeah.
Yes, lakini pia chaneli yetu ya sinema zetu inapatikana kwa kisimbuzi cha Canal Plus. Kwa hiyo tunapatikana bara la Ulaya pia.
Yeah. Kabisa kabisa.
Okay, kwa kuja kukazia hapo, hii location uliipataje? Ni mtu ulimtuma ama wewe mwenyewe ulikuja ama yani ulifanyaje? Ni research ulifanya tu kwenye mitandao labda ama ilikuwaje?
Unajua unapokuwa unaandaa wazo lako au unapokuwa unaandaa story yako, kuna picha ambayo unakuwa umeijenga kichwani. Sawa? Kwa hiyo nilipokuwa naandaa picha yangu, nilikuwa natamani nionyeshe mikonge, nilikuwa natamani nionyeshe kilimo cha viazi, nilikuwa natamani nionyeshe kilimo cha cabbage, nilikuwa natamani nionyeshe waterfalls. Kwa hiyo baada ya kuanalyze vile vitu vyote, ndipo hapo nikaanza kuvifanyia kazi. Nilifunga safari kutoka Dar es Salaam nikaja Tanga. Nilipofika Tanga, wenyeji wa Tanga wakaniambia hivyo vitu ambavyo vingi umevianalyze inatakiwa uende Lushoto ndio utakakoweza kuvipata. Na kweli
Okay, na ulikuwa na mwenyeji exactly ama ulifika tu na kuuliza tu random?
hapana, nilikuwa na mwenyeji. Kwa hiyo nilipofika Lushoto nikamtafuta mwenyeji, nikamwambia nataka location 1 2 3 4 5.
Aha.
Kweli akanileta na nikaziona na nikaona kweli nikishuti hapa tamthilia yangu, ndio naamini kwa namna moja au nyingine tamthilia yangu inaweza kuwa bora Kuliko tamthilia zingine ambazo zimeshawairuka Azam.
Aha, okay.